Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Wa ba'd. Baada ya siku kadhaa ya kukosa fursa ya dodoso, Mungu ni mwema, leo ametuwezesha tena kupata fursa hiyo ya dodoso. Dodoso ya mara ya mwisho tulikuwa tuwazungumzia hali ya walioupokea Uislamu, na tukaashiria wazi kwamba walioupokea Uislamu walikuwa ni wale wanyonge waliohisi kwamba wanatetewa, na wanyonge wenyewe walikuwa ni kina mama, wanawake ambao wanatetewa na Uislamu, waliokuwa ni wanyonge tokea kabla ya Uislamu. Uislamu ukaja kuwakomboa kina mama ambao kwamba mpaka karni hii ya 21 wengi wao ni wanyonge katika maeneo ambayo kwamba Uislamu haukuingia, au kuna Waislamu hawakuifanyia kazi dini yao vilivyo, ndio maana kina mama wakaendelea kuwa ni wanyonge. Kundi la pili walikuwa ni watumwa waliokuwa wakinyanyaswa na wababe, mabwana zao. Ilitokeza siku moja baada ya mmoja wa watumwa maarufu hapo Makka akiitwa Bilal, mtu kutokea Uhabeshini, kutokea Ethiopia, alivyopata habari hizi kwamba kuna habari zimeingia, habari za abudiwe Mungu mmoja, na Mungu mwenyewe amesema ni haramu watu kuwa ni watumwa. Bilal akiwa ni mtumwa aliona ni fursa. Papo hapo alishikilia bango akisema ahadun ahadun ahadun, kwa kumaanisha kwamba aabudiwaye kwa haki anapaswa kuwa ni mmoja tu. Bwana wake hakufurahishwa na jambo hili, aliamua kumtia adabu kwa itikadi yake yeye kwamba anamtia adabu Bilal. Alicharaza bakora vya kutosha, akachoka, akawakodi wahuni wa jijini hapo Makka. Walicharaza bakora, walicharaza bakora, walimlaza chali jua kali la saa 7 jangwani, chini ya mchanga wenye moto jangwani, na kipigo juu yake. Yeye apigwa huku ni ahadun, piga ahadun, zungusha nchini, hataki kuachia. Wanamuomba acha kutamka, kafumba masikio, yeye ni ahadun, nusura afe, ahadun, hataki kuachia. Wakaona mtu kesha kuwa sugu, maana amependelea kufa badala ya kuendelea kuwa ni mtumwa, na tayari kuna mtu wa kumtetea.
Ikumbukwe kwamba tumeshaashiria kwamba tayari ilikuwa ameshasilimu Abubakar ni Siddiq. Katika watu waliokuwa huru, aliyekuwa kasilimu wa kwanza kabisa ni Abdullah ibn Usman, yani Abubakar ni Siddiq. Mtume alikuwa na habari za Abubakar Siddiq, maana walikuwa wanakutana kwenye biashara. Ikiwa Abubakar Siddiq yeye ni mmiliki wa mali na Mtume akiwa ni mfanyakazi atumikia mali za bwanawe, na bwanawe kipindi hicho alikuwa ni mwanamke aliyeitwa Khadija bint Khuwailid, ambaye baada ya muda huyu Bi Khadija mjane huyu alimtaka Mtume kumuoa. Bi Khadija mwenyewe yeye ndiye aliyemtaka Mtume amuoe. Kwa hiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwenye kazi yake ya kwenda kufanya biashara alikuwa na habari ya Abubakar, kwanza tabia njema alizonazo, na pili Abubakar kutafuta ukweli baina ya dini mbili zilizokuwa zimetawala kipindi hicho, ikiweko ya tatu ya upotofu. Dini mbili zilizotawala kipindi hicho ni dini ya Manaswara, wale waliokuwa wakimwamini Nabii Isa Yesu, waitwa Manaswara na sio Wakristo. Wakristo wameanza juzi juzi, amewaanzisha Paulo. Habari hizi kama huna, mfate mzee wa upako, atakupa nyeusi juu ya nyeupe upate kuelewa wapi ulikotokea Ukristo. Umemkosa mzee wa upako, nyatia ukamfate Askofu Gwajima. Habari hizi wanazizungumza kwa undani. Kwa hiyo Abubakar Siddiq, pao zama hizo palikuwa na dini tatu kuu. Dini moja ya kuabudia vinyago imetengenezwa na wazee wake Abubakar Siddiq, na dini nyingine ya Manaswara waliomwamini Yesu, na dini ya tatu ilikuwa ni dini ya Uyahudi. Kwa hiyo Abubakar Siddiq kila kukicha alikuwa anafuatilia ili apate kujiunga na moja ya dini hizo mbili, akiwa aiepuka dini ya wazee wake ya kuabudu vinyago. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baada ya kujua hizi habari akakisia kwamba lau nikimfuata Abubakar Siddiq na nikizungumza naye kuhusu hili, si rahisi mno akose kuitikia wito. Kweli alimfuata Abubakar, ni akawa yeye ndiye mtu wa mwanzo kukubali hizi habari, akiwa ni mtu wa mwanzo katika watu waliokuwa huru na wanaojitegemea. Tukisema hivyo, mtu wa mwanzo katika wanaume, maana mtu wa mwanzo kumkubali ni huyo Bi Khadija ambaye alikuwa kwa wakati huo tayari ni mke wa Mtume. Alikuwa pia na vijana wake wanawe. Bi Khadija aliwafanyia fikra, wakakubali fikra ya baba yao. Alikuwa pia ndani kwake na vijana wawili wa kulelewa, mmoja akiwa ni binamu yake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiitwa Ali bin Abi Talib, na mwingine akiwa ni Zaid aliyekuwa ni mtumwa hata kabla mtume hakupewa utumwa. Hata kabla mtume hakupewa utume, baada ya kumuoa Bi Khadija, Bi Khadija yeye ndio aliyekuwa na mmiliki Zaid, akampatia mtume kuwa ni zawadi.
Mtume alimwachia huru na huyu naye alisilimu. Kwa hiyo wakati habari za Bilal bin Rabah kupigwa kwamba aache kutamka na wala simuamini Mtume, na akawa mkaidi, akaamua bora kufa kuliko kuto kukumbatia ujumbe wa yule anayewatetea. Watu walienda kwa Mtume kumweleza kwamba kuna mtumwa fulani, habari zimemfika, yupo tayari kufa, lakini haachani na kutamka kauli ya ahadun ahadun ahadun. Mtume alipopata hizo habari akamfuata Abubakar Siddiq, maana Abubakar Siddiq alikuwa ni mmoja wa mamilionia hapo Maka. Akamweleza Abubakar Siddiq habari za Bilal ibn Rabah, aadhibiwa, apigwa, kisa tu ameipokea dini, kakubali dawa, kakubali fikra. Abubakar alikuwa ni mtu mkubwa hapo Makka. Shule kapitia shule, noti kipochi kimetuna. Alilolifanya, akawatumia wale watu wakuu wa Maka ambao walikuwa wanaelewana nao kwenda kumshawishi yule aliyekuwa ni bwana wake Bilal kwa gharama yoyote atatoa, almuradi yule anayetamka ahadun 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 awe huru. Bwana wake Bilal aliomba kitita. Abubakar Siddiq akasogea jirani, akatafuta pesa, akazipeleka, Bilal akawa huru. Ikawa moja kwa moja ni pigo kwa Waarabu wanaoabudia vinyago. Hata hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihofia mno kuendelea kutangaza habari za dini mpya, ikiwa hiyo ndio ilipokuwa hali ya Bilal, na akawa amegundua kwamba watumwa wengi walioko Maka watakubali fikra. Lakini je, baada ya wao kukubali fikra, halitowakumba lile lililomkumba Bilal bin Rabah? Na je, iwapo litawakumba kwa idadi kubwa ya watumwa waliokuweko hapo, ni noti zipi zitazokwenda kuwakomboa kama alivyokomboka Bilal? Abubakar Siddiq alimweleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nitakuwa tayari kugharimia gharama zote zile za wale ambao kwamba ni watumwa, hata kama hawatoingia katika dini, lakini waamini, wakubali kwamba apaswaye kuabudiwa ni mmoja tu, ambaye apaswaye kuabudiwa kwa haki. Mpaka ilitokeza siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alitamka, na alitamka kauli hii baada ya muda mkubwa Abubakar Siddiq atumia mali. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, manafaani malun, hakuna mali yoyote iliyoninufaisha tokea kuzaliwa kwangu. Manafaani malu Abubakar, hakuna mali yoyote iliyoninufaisha kuliko nilivyonufaika na mali ya Abubakar Siddiq. Siku hiyo Abubakar Siddiq alivyomsikia Mtume atamka kauli hiyo, alibubujikwa na machozi. Akamweleza Mtume, Ikiwa pesa hizi hazikutumika kwa ajili ya kuwaondoa wanyonge katika hali zao za unyonge, na pesa hizi hazikutumika katika kueneza kauli uliyokuja nayo ili wanyonge wakomboke, tutazanani tena pesa hizi kama sio kwa ajili hiyo? Dakika zetu ni chini ya dakika 15. Twakutaka radhi, tupo kwenye dakika ya 16. Tufuatilie, twakunjua, twautandika mkeka upate kuusoma. Litalobaki ni uamuzi, au uingie na wewe ni miongoni mwa wale ambao wapo kwa lengo la kuwatetea wanyonge, au kama utajizuia kuingia, basi kwa uchache kasumba za chuki zidondoke. Tufuatilie. Hii ni Dodoso. Subhanaka Allahumma wa bihamdika. Mola wetu twakutaka radhi. Na kwa nini tusikutake radhi ikiwa ni sisi ndio sababu ya dini hii kutokueleweka? Nashhadu an la ilaha illa anta, twashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Na kwa nini tusishuhudie na hali ya kuwa tumeumbwa sisi? Wanatubu ilaika, na kwako tunarudi Mola wetu, tunakutaka msamaha. Fasalamu alaikum wa rahmatullah. Na kinachofuatia ni salamu juu ya viumbe uliowaumba. Shukran, tufuatilie dodoso ijayo.